Kila taaluma ina miiko yake na ina kanuni zake. Kanuni hizi zinaongoza maadili yaliyoko kwenye tasnia husika ambazo kila mwanataaluma anapaswa kuzizingatia katika utendaji wake wa kazi zake za kila siku. Kupitia kanuni hizo, kila mwanahabari anapaswa kutambua wajibu wake kwa jamii na kuwa tayari kuweka kipaumbele kwenye ustawi wa jamii yetu badala ya maslahi na uhuru binafsi. Vyombo vya habari makini, wanahabari wenye weledi na wanaozingatia maslahi ya jamii kwa nchi kwa ujumla wake ni chachu ya kutimiza dhima ya kuleta mchango mkubwa wa maendeleo ndani ya jamii husika na taifa husika. Wanahabari wenzangu, na mimi pia ni mwanahabari kwa sababu nilisomea sports journalism. Mkumbuke kuwa habari ni bidhaa ya jamii na sio bidhaa ya kuuzwa. Hivyo mnawajibika kwa umma na mnapaswa kutetea maslahi ya umma sambamba na vyombo vya habari. Ndugu wanahabari, haiba na taswira yenu katika taifa hili ambayo ni mzuri huwa inaharibiwa wakati mwingine na uandishi wa habari usiofuata maadili ya uandishi wa habari. Kuandika habari ambazo hazifanyiwi utafiti, kuandika habari za uongo na za kupotosha zenye lengo la kuichafua serikali au mtu mmoja mmoja, zinachafua sana taswira ya tasnia hii ya habari. Hivyo ni vyema sasa kila mmoja akafanya yale yaliyo mema kwa kufuata maadili na taaluma yenu, na kwa kweli tuna uhakika kwamba sasa mtaendelea kuzingatia na kuepuka kutoa taarifa ambazo hazina uhakika na ambazo hazijafanyiwa utafiti kwa umma au kupotosha ukweli au zenye nia tu ovu tu, jambo ambalo hatutarajii. Nirudie tena kutoa rai kwa Baraza la Habari Tanzania, ongezeni jitihada katika kusimamia maadili na weledi wa tasnia yetu, na lakini pia nataka tuhakikishe kwamba tunashajaisha waandishi wafanye kazi zao kwa viwango vya juu, ikiwa na pamoja na kutoa tuzo ambazo leo hii zimetukusanya hapa ili kuwapongeza waandishi wetu walioandika ama kutangaza habari zilizokuwa na matokeo makubwa katika mwaka ambao umehusisha shindano hili. Naamini Baraza la Habari ambalo mlilianzisha wenyewe ili mjisimamie pamoja na washirika wake litakuwa mstari wa mbele katika kuhakikisha kwamba vyombo vya habari vinatimiza majukumu yake. Sisi serikali tutaendelea kushirikiana nanyi pamoja na vyama vingine vya taaluma yenu katika kutatua changamoto zinazowakabili. Nitumie nafasi hii kuwasihi waandishi wa habari kote nchini, wekeni kipaumbele suala la maslahi ya taifa letu. Tumieni kalamu zenu vizuri kuchochea maendeleo ya taifa, kueleza mafanikio tuliyoyafikia na kuhimiza ukuaji wa uchumi, huku mkihamasisha amani, utulivu ambao leo hii umetamalaki nchini na kwamba nchi yetu sasa kuwa kimbilio la waliopoteza amani. Nitoe wito kwenu nyote kwamba jambo la msingi sasa ni kuheshimu mila na desturi zetu na kutii sheria za nchi kwa wazalendo, na wakati wote msikubali kutumika na watu wasiokuwa na nia njema kutoka popote pale, iwe wa ndani ya nchi au nje ya nchi, wasije kutuvuruga. Serikali yenu ikiwa inatambua hili kwamba chombo cha habari ni mdau mkubwa, haitasita kwa wale wachache ambao hawatafanya yale yanayotokana na maadili yenu. Ni vyema kila mmoja akatambua jukumu lake. Serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, rais wetu, ni sikivu na inaendelea kuimarisha uhusiano mwema wa vyombo vya habari. Sote tunaendelea kushuhudia runinga za mtandaoni zilizokuwa zimezuiliwa zikifunguliwa. Lakini kama hilo halitoshi, serikali imetoa leseni za magazeti manne yaliyokuwa yamemaliza adhabu zao. Kwenu wanahabari, nisisitize muendelee kufanya kazi zenu kwa weledi na kwa kuzingatia maadili ya taaluma yenu. Serikali kwa upande wetu tutaendelea kufanya jitihada za kuhakikisha kuwa vyombo vya habari vinavyowahudumia wananchi viendelee kufanya kazi hiyo, kuwapa taarifa za uhakika na za haraka zaidi.
Kuna kazi nzuri inafanywa na wanahabari wa Tanzania. Bila shaka usimamizi wa tuzo hizi unavyoendeshwa Unatupa moyo kwamba tunaweza kupeleka kazi zetu kimataifa na tukafanya vizuri. Nataka kutoa wito kuwaomba tushiriki kimataifa ili tuone namna ambavyo tunashindana, tujiamini, tuone namna ambavyo tunapeleka kazi zetu huko.